Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukukaribisha mtu wa Mungu katika kipindi cha siku ya leo. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa kibali na neema. Tuendelee kujifunza. Mungu akubariki sana. Ninayezungumza nawe naitwa Mchungaji Albano Henry. Na pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu ambazo baadaye nitakwenda kuzitoa. Lakini Bwana ametupa neema na kipindi ambacho kipo hewani siku ya leo kinaitwa Biblia Inasema. Na kwa nini tunasema Biblia Inasema? Kwa sababu ninaamini kabisa kwamba Biblia ina majibu yote na yenyewe ndiyo ambayo inaweza ikasema, ikatuelezea kila kitu ambacho kipo katika maisha yetu sisi wanadamu. Kabla sijaanza kipindi cha siku ya leo, basi niombe tuweze kuomba. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa siku ya leo ambayo umetupatia siku njema sana. Asante kwa kila mmoja ambaye anaenda kusikiliza ujumbe huu wa neno la leo. Naomba Mungu kapate kubariki kila mmoja na kila mmoja ambaye ndani yake amekuwa na kiu, ndani yake amekuwa na hamu ya kufahamu kile ambacho Mungu wetu umezungumza kwa kupitia neno lako. Naomba Yesu upate kumbariki. Asante Bwana, asante kwa kila mmoja. Na ni wakati mzuri sasa nikualike wewe mtu wa Mungu sasa tuweze kushiriki katika kipindi hichi, na pia unaweza ukamjulisha na mwingine kwamba kipindi cha Biblia Inasema kipo hewani. Na siku ya leo nina maswali kadhaa hapa ambayo yameweza kutumwa na wasikilizaji na wale wanaofuatilia vipindi hivi katika Radio Uhai pamoja na Uhai TV. Basi nikualike, karibu sana na Mungu akubariki. Ninayesema nawe naitwa Mchungaji Albano Henry. Na kama utakuwa una swali lako lolote ambalo ungependa kuweza kushiriki pamoja nami, unaweza ukalituma swali hilo kwa namba za simu 0785 836 331 au kwa 0758 00 94 80. Unaweza ukatuma swali lako na swali lako hilo litakwenda kujibiwa. Kwa namba hiyo ya Airtel unaweza ukatuma kwa njia ya WhatsApp pia, swali lako litafika na Mungu akubariki. Swali la kwanza siku ya leo, huyu mtu aliyetuma anaitwa Anastasia kutoka Dar es Salaam. Anataka afahamu kwamba mtu akiokoka ni lazima abatizwe ili akamilishe wokovu. Mtu akiokoka ni lazima abatizwe. Niseme ndugu yangu, kwanza niseme ndio. Niseme ndio, mtu akiokoka ni lazima abatizwe. Nasema ndio kwa sababu ubatizo ni agizo tulilopewa na Bwana Yesu baada ya kuwa amefufuka. Aliacha maelezo haya kwa wanafunzi wake, na wanafunzi wake walifanya maelekezo ambayo walipewa.
Wacha niweze kusoma vitabu kadhaa. Cha kwanza nitaanza kusoma katika Mathayo 28 na ule mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19, Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hiyo ni kwa mujibu wa Mathayo 28 na ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 20. Lakini katika Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16, aaminie na kubatizwa, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kama ambavyo nilivyosema kwamba, au nilishawahi kuzungumza kipindi fulani, nikasema kwa nini watu wabatizwe? Tendo la ubatizo au tendo la kubatizwa ni kitendo ambacho tunaona ni ishara ya nje ya kuonyesha kile ambacho kilichotokea katika maisha ya mtu. Na katika ubatizo huu ambao sisi tunauita ubatizo wa Yesu. Ubatizo wa Yesu maana yake ni ubatizo wa ondoleo la dhambi. Ndio maana unaona Yesu anatoa maelekezo hayo katika Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 20, anaposema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote wa mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini si hivyo tu, katika Marko 16 mstari wa 15 Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo tunaona kuna vitu viwili ambavyo vinadhihirisha kile kitu ambacho kilichotokea. Kitu cha kwanza ambacho kinazungumzwa hapa ni imani. Imani. Na tunapoangalia katika Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 17, Biblia inasema, Warumi 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kitendo cha kwanza ambacho huwa kinatokea katika maisha ya mtu pale anaposikia habari njema za toba na msamaha wa dhambi katika Yesu Kristo, ndipo sasa Biblia inasema ndani ya moyo wa mtu huanza imani. Katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo unaona hapa kitendo ambacho kinachoanza Kabla ya ubatizo ni katika ile Warumi 10 mstari wa 17 ni kusikia. Unasikia nini? Unasikia habari njema ya Yesu Kristo, ambayo katika Marko sura ya 16 na ule mstari wa 16 inasema aaminie, aaminie, aaminie. Kwa hiyo unasikia habari ya toba na msamaha, unasikia habari ya kwamba Yesu alikufa, unasikia habari ya kwamba Yesu alifufuka, unasikia habari ya kwamba Yesu ametangaza msamaha. Na kwa sababu hiyo sasa ndani yako kinachotokea kinajengeka kitu kinachoitwa imani. Na ile imani ambayo umeipokea sasa kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yako, na umeamua sasa kutubu dhambi zako na kuziacha na kumfuata Yesu sasa kama ni Mwokozi na Bwana wako ambaye umempokea moyoni mwako, kitendo kinachofuatia cha kuonyesha sasa wewe umeamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitendo kinachofuatia sasa ni kitendo cha kubatizwa. Na kwa nini tubatizwe? Nikasema ni ishara inayoonyesha kile kilichotokea ndani ya mtu. Kwa nini umuhimu wa ubatizo? Umuhimu wa ubatizo tunauona kwanza kwa Yesu Kristo mwenyewe tunaposoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 3 na ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 17. Mathayo sura ya 3, tuanze mstari wa 13. Mathayo sura ya 3. Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Lakini tunaona mstari wa 16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Tunaona jinsi ambavyo ubatizo umekuwa ni wa muhimu sana, hasa tunapomuona Yesu mwenyewe kama kielelezo kwetu, ambaye alikuja kuchukua nafasi yetu ili sisi tuweze kupokea msamaha wa dhambi. Biblia inasema alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akaja kwa Yohana ili abatizwe. Yohana alikuwa yuko mto Yordani akibatiza ubatizo wa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Yesu akaja kwa Yohana. Tazama mazungumzo yaliyotokea kati ya Yesu na Yohana. Yohana alipomuona Yesu, na kwa sababu alimjua Yesu ni nani, Yohana alikataa kwamba hataweza kumbatiza Yesu, bali Yohana alitaka yeye ndiye abatizwe na Yesu. Lakini tunaona majibu ya Yesu akiyatoa katika ule mstari wa 14. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Mstari wa 15, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme kwamba katika ubatizo unapookoka ni muhimu uweze kubatizwa, kwa sababu Biblia inasema unatimiza haki yote, kwa sababu ubatizo ni ishara ya kifo, ishara ya kufa na kufufuka. Unapobatizwa ni ishara kwamba umemwamini Yesu, Kilichotokea ndani yako sasa unakiweka hadharani ili kila mtu aweze kuona kile ambacho kilichotokea ndani ya moyo wako. Katika Warumi 6 ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi, Warumi 6 mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo ubatizo ni ishara ya kile ambacho kimetokea ndani ya mtu, na kwa sababu hiyo Biblia inasema kisima au sehemu ya ubatizo. Mtu anapobatizwa, anapozamishwa ndani ya maji na kutolewa, ni ishara ya kwamba amekufa, na anapoinuliwa katika maji ni ishara ya kwamba amefufuka. Na Biblia inasema hivi, tupate kupewa kuenenda katika upya. Lile neno kuenenda, neno la Kiyunani parapateo. Parapateo ni kama vile wanajeshi au askari wanapokuwa katika gwaride, wanapoinua mguu wao na kushusha chini, utaona ni kama mguu mmoja. Wanapotembea katika lile gwaride, wanainua miguu yao, wanatembea, wanainua miguu yao. Utaona ile miguu inapoinuka utafikiri ni mguu mmoja, lakini kumbe wako wengi. Kumbe sasa tunapobatizwa tunapewa kuenenda, parapateo. Maanake maisha yetu tunapotembea, watu wanamuona Kristo ambaye yuko ndani yako, aliyosababisha kupewa maisha mapya. Sasa swali linakuja, tubatizwaje? Hapo ndio watu wengi huwa wanahoji pia. Kuna ubatizo watu ambao wamekubaliana kulingana na madhehebu yao. Kuna batizo nyingi tofauti tofauti, lakini mimi nataka kusema ubatizo ambao Biblia inauelekeza ni ubatizo wa maji mengi, kwa sababu neno batiza limetokana na neno la Kiyunani baptizo, likiwa na maana chovya kitu ndani ya, ili kuleta umbo jingine. Kuzamisha, baptizo au bapto, maanake ni kuzamisha kitu ndani na baadaye kukitoa kile kitu kikiwa kimepewa sura au umbo jingine. Ndiyo maana ya neno batiza. Kwa hiyo sasa kuna batizo za aina nyingi na kuna aina nyingi tofauti tofauti kulingana na madhehebu wamekubaliana wabatize kwa njia fulani, lakini ubatizo ambao hata Yesu mwenyewe aliuendea ni ule ubatizo wa kuzamishwa. Tunaona hilo hata Biblia inasema katika Marko hii sura 10, katika Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 17, Biblia inasema Yesu alipobatizwa, wakati anapanda kutoka majini, mbingu zikafunuka, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo mtu akiokoka ni muhimu abatizwe ili aweze kuitimiza haki yote. Mungu akubariki sana. Nimejibu swali hili. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe uliouliza habari ya ubatizo, na kama hujabatizwa basi ni vizuri uweze kubatizwa na utakuwa umeitimiza haki yote. Asante sana ndugu yangu ambao umeuliza swali hili. Swali la pili. Swali la pili limeulizwa, lakini huyu mtu yeye hakuwataka ajulikane ni nani, ila tu ameuliza swali. Anauliza, je, mtu akifa anaweza kumuombea? Mtu akifa aliye hai anaweza kumwombea yule aliyekufa asamehewe dhambi? Mtu akifa, je, anaweza kumuombea mtu aliye hai anaweza kumuombea yule aliye kufa? Niseme kwamba hapana. Niseme kwamba hapana. Sio sahihi, kwa sababu Biblia haielekezi tuweze kufanya ibada za wafu. Haielekezi na wala Biblia haikubaliani na ibada za watu waliokufa. Mungu atusaidie sana. Niseme hivi kwamba tunapozungumzia suala la mauti, kuna mauti za aina mbili. Mauti ya kwanza ni mauti ya kiroho. Mauti ya kiroho. Mauti ya kiroho. Mauti ya kwanza ni mauti ya kiroho. Na mauti ya kiroho ni mauti ambayo ni mbaya sana. Mauti ya kwanza ililetwa na mtu ambaye ni Adamu. Katika Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 12, Biblia inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mauti ya kwanza ambayo iliingia duniani ni mauti ya kiroho. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo 3, kuanzia ule mstari wa 17. Mwanzo 3 mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mstari wa 18, akamwambia, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mstari wa 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Tazama jinsi ambavyo mauti ilivyoingia ya kimwili na mauti ya kiroho. Matokeo ya ile dhambi ambayo Adamu alipokuwa ameifanya ndiyo ambayo iliyoleta mazingira ya wanadamu wote kuingia katika mauti mbaya ya kiroho ambayo ni ya kutengwa kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo sasa tunaona katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Biblia inasema hivi: nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari ule wa 7, wameshakula matunda wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyizia nguo. Mstari wa 8, ambayo hapo ndio nataka nizungumzie sasa, hii mauti iliyoingia ya kwanza. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mungu atusaidie sana. Tazama jinsi mauti ya kwanza iliyotokea ilikuwa ni mauti ya kiroho. Hapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya pili, kulikuwa kuna ushirikiano kati ya Mungu na Adamu katika maeneo tofauti tofauti. Mungu alikuwa akishuka nyakati za jua kupunga, anaonana na Adamu, wanapata muda, anapata maelekezo ya kupewa kuita majina ya wanyama, anapewa maelekezo namna ya kuitunza bustani, anapewa. Kwa hiyo alikuwa ana ushirika na Mungu kwa sababu dhambi ilikuwa haijaingia katikati yao. Na Mungu alikuwa akijenga tabia ya kukutana na Adamu mara kwa mara. Lakini tunaona kwamba baada tu ya kusikia sauti ya nyoka au shetani, baada tu ya kusikia ile sauti ya shetani kama ambavyo nimesoma mistari ya juu, na kula lile tunda, na baada ya kula lile tunda walipofumbuliwa macho wawili wakajijua kwamba wako uchi, wakashona nguo za majani. Halafu Biblia inasema wakajificha, manake wakakimbia mbele usoni pa Bwana. Unisikilize mtu wa Mungu, hakuna mauti mbaya kama ambayo wanadamu wanaoifanya, kukimbia mbele za uso wa Bwana kwa matendo machafu, matendo maovu, matendo yasiyofaa yanawafanya watu wanakimbia mbele za uso wa Bwana. Lakini bado kuna neema ambayo Mungu anaitoa. Tunaona hapa anatokea Mungu kwenye ule mstari wa 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Ambayo hiyo sauti mpaka leo Mungu anawaita watenda dhambi, anawauliza uko wapi? Wewe ambao unanisikiliza, uko wapi? Wengine wako kwenye biashara zao saizi, wengine wako baa, wengine wako kwenye ushirikina, wengine wako kwenye ujambazi, wengine wanaishi maisha machafu. Uko wapi? Yani nafasi yako iko wapi? Mbona uonekani mbele za Mungu? Mbona uonekani? Bwana Mungu akamuita Adamu, uko wapi? Angalia mstari wa 10, inasema hivi kwenye Mwanzo hiyo 3 mstari wa 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mauti ya kwanza ni hiyo ambayo inatesa watu. Dhambi inakufanya unakuwa tupu mbele za Bwana, unakuwa kitu cha aibu mbele za Bwana, unakuwa kitu cha kusikitisha mbele za Bwana, unapoteza uthamani ulio nao mbele za Bwana. Adamu akapoteza ule uthamani wake, maana aliambiwa bustani ya ataiangalia, bustani ataitunza, bustani atailima, akapewa na utawala. Lakini kwa sababu ya mauti ya kiroho iliyoingia, sasa tunaona Adamu anapata shida ambayo ni mbaya sana ya kutengwa kuwa na ushirika na Mungu. Mungu anamuita Adamu, anamuuliza uko wapi? Anasema nilisikia sauti yako nikaogopa. Wangapi leo wanamkimbia Mungu, wanamwacha Mungu? Sasa kama unamkimbia Mungu, na Biblia inazungumza kwamba wahubiri wapo, wanahubiri, tunafundisha kama hivi ambavyo tunavyoeleza katika kwa njia ya vyombo vya unavyosikia, unatazama Uhai Online TV, unasikiliza radio, unasikia Jinsi ambavyo tunavyotoa mafundisho. Maanake hii ni sauti ya Mungu inakuita, uko wapi? Maanake ni wewe kufanya maamuzi. Tunaona hawa wamejificha, mimi sijajua wewe umejifichia wapi. Kumbuka, mtu anauliza swali, je, unaweza kumwombea mtu akiwa amekufa asamehewe? Nikasema hapana. Dhambi ndiyo ambayo inamtenga mtu na Mungu. Sauti ya Mungu inawatafuta watu mpaka sasa. Kwa nini usubiri mpaka ufe ndipo watu waanze kukuombea kwamba Mungu msamehe, wakati Mungu amekupa nafasi mpaka sasa, anakuita, anakuuliza uko wapi? Dhambi ilipoingia, Biblia inazungumza katika kitabu hichi cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ukisoma ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi, mstari wa 24 inasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mungu akamtoa Adamu, Mungu akamfukuza Adamu katika bustani ya Edeni ambayo katika hiyo Mungu alimweka wawe na ushirika pamoja naye. Mungu akamtoa, Mungu akamfukuza, Mungu akaweka upanga. Kwa nini? Warumi tumeisoma ile sura ya 5 inasema hivi, Warumi sura ile ya 5 na ule mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa kama dhambi imeingia na Adamu hakupata nafasi ya kutubu, na matokeo ya dhambi tumesoma kwenye ile mistari ya 16, 17, 18 na kuendelea mpaka 19, Mungu anatoa laana, anasema michongoma na miiba itakuzalia. Anamwambia Adamu, wewe ulitoka katika mavumbi ya ardhi, na katika hayo mavumbi ya ardhi utarudi. Sasa basi, kama mauti ya kwanza ilikuwa ni hukumu kwa Adamu, ni hukumu kwa ardhi, ni hukumu kwa viumbe vingine. Sasa kama mtu anakufa akiwa mwenye dhambi na hakukubali kutubu dhambi zake, kama Adamu hakukubali kukiri makosa yake, bali alimsingizia akasema ni huyu mwanamke uliompa. Mwanamke naye alipoulizwa kwa nini umesikiza sauti, akasema sio mimi, ni nyoka. Hawakupata nafasi ya kutubu. Na mstari ule wa 24 tunaona kwamba Mungu akawafukuza. Leo je, itawezekanaje mtu afe akiwa katika dhambi, halafu sisi huku tukae tunaanza kufanya ibada ya kumwombea Mungu amsamehe? Hiyo haipo, na hayo mafundisho sio mafundisho ya ukweli, ni mafundisho ambayo ni ya uongo. Fundisho la kweli, japokuwa mwanadamu mauti hiyo ya kiroho ilikuwa imemtokea, Mungu akaandaa mpango wa kuweza kumpatia nafasi nyingine huyu mtu ambaye alikuwa amefanya dhambi ili aweze kupokea uzima na kurudisha ushirikiano pamoja na yeye. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 13 inasema hivi: maana kabla ya sheria dhambi ilikuweko ulimwenguni, na lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwepo sheria. Inasema lakini mauti iliwatawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasioifanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, si zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake kwa mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Sasa unisikilize. Mstari wa 17 inasema hivi: kwa maana ikiwa kukosa mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja wetu wengi wameingizwa katika hali ya haki. Nani? Yesu Kristo alikuja duniani sasa akachukua nafasi ile ya Adamu ambayo ilikuwa imepotea. Yesu Kristo akaja duniani yeye kama mpatanishi aliyetuchukua sisi wanadamu akatupatanisha na nafsi yake. Ndivyo Biblia inavyosema katika Waefeso ile sura ya 2, unaposoma kuanzia ile mistari ya 10 na kuendelea. Unisikilize mtu wa Mungu. Mungu akaandaa mpango wa kumkomboa mwanadamu Yesu Kristo katika Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo kwa njia ya Yesu Kristo, ile mauti iliyowafikia watu wengi, Yesu Kristo akachukua nafasi ya mwanadamu aliyeanguka, mwanadamu aliyeasi, mwanadamu aliyehukumiwa kifo. Yesu akachukua nafasi hiyo. Yesu akaja kwetu akafa sawasawa na unabii uliotolewa katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Isaya sura ya 7 mstari wa 14, Mika 5 na ule mstari wa 2, sawasawa na unabii uliosemwa katika Isaya 53 ukianzia mstari wa kwanza, sura nzima ya Isaya 53, miaka 600 mpaka 700 kabla ya Yesu Kristo, unabii unatoka wa Mungu kurudisha tena ushirikiano na uhusiano kati yake na binadamu kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo adhabu ile ya mauti ambayo ilikuwa imetamkwa juu yetu, Yesu akaamua kuichukua yeye afe, kwa sababu wanadamu wakati huo walijaribu kumfikia Mungu kwa njia nyingi, walichinja wanyama kama sadaka ya dhabihu ya msamaha, lakini ile sadaka haikuweza kutosheleza lile kosa ambalo lilikuwa limefanyika. Nabii Isaya anasema dhambi zilikuwa zinafunikwa, dhambi zilikuwa haziondolewi. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa njia ya Yesu Kristo, Mungu anaandaa mpango mwingine wa kumkomboa mwanadamu, wa kurudisha uhusiano wake uliopotea kati yake na sisi. Sasa kama Yesu amechukua nafasi hiyo, sasa kama Yesu amerejesha uzima huo, manake mtu yeye mwenyewe anaenda kwa Yesu Kristo, anamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anampokea Yesu kama dhabihu iliyotolewa ya kuleta upatanisho ulio sahihi kati yake na mwanadamu. Sasa kama ni hivyo, tuna haja gani sasa leo hii tusubiri mtu afe ndipo sisi tulio hai tuandae ibada, tuanze kufanya maombi, tumuombee aliyekufa, wakati Yesu ametoa nafasi kwa mtu aliye hai? Sasa Yesu ametoa nafasi. Yesu amesema tubuni dhambi zenu. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 anasema tubuni dhambi zenu ili zipate kuja siku zenu, siku za kufurahia. Maana Biblia inasema tokea wakati huo Yesu akianza kuhubiri akasema tubuni dhambi zenu.
mpate ondoleo la dhambi. Manake mtu anatubu dhambi zake akiwa hai, mtu anapokea msamaha akiwa hai. Si kwamba tunasubiri mpaka mtu atakapokuwa amekufa ndipo tuanze kuandaa ibada, ndipo tuanze kuelezea kwamba Mungu msamehe huyo. Hapana, hakuna nafasi yoyote inayotolewa kwamba mtu akiisha kufa ndio niandae ibada, nianze kumwombea ili aweze kupokelewa na Mungu. Hiyo sio kweli. Ndio maana Biblia inasema katika Mathayo 28 ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 20, Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka. Ndivyo Biblia inavyosema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Katika Marko sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 16 sema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Yesu ametupa kuhubiri, ametupa kusema neno la Mungu. Ndio maana wahubiri wako kila mahali. Wahubiri wanahubiri redioni, wahubiri wanahubiri kwenye viwanja, wahubiri wanahubiri njiani, wahubiri wanahubiri masokoni, wahubiri wanahubiri kwenye mitandao ya kijamii. Wahubiri, Mungu ametoa nafasi tena kwa kila mtu ambaye anataka ondoleo la dhambi, anataka asamehewe, anataka siku ile atakapokuwa amekufa aweze kufika mbinguni. Yesu akaacha agizo hilo. Sasa leo, je, kwa nini usimwamini Yesu leo ndugu yangu? Kwa nini usitoe maisha yako leo kwa Yesu? Usubiri kwamba utakapokufa eti ndipo tuanze kuandaa ibada, eti ndipo tuanze kumwambia Mungu. Sikiliza, hata tutoe fedha, hata uwe na fedha kiasi gani, hata uwe na mali kiasi gani, hata uwe na uzuri wa kiasi gani, hata uwe na mamlaka ya kiasi gani, kama hujaitubu dhambi yako, Biblia inasema katika Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 27, baada ya kifo ni hukumu. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Nikupe nafasi hii mtu wa Mungu kwamba ujue kwamba hakuna mtu yoyote ambaye aliye hai anaweza kumwombea mtu akiwa amekufa. Mtu anatubu dhambi zake yeye mwenyewe. Tazama yule mwivi pale msalabani wakati wamesulubiwa pamoja na Mwokozi Yesu Kristo, yule mwivi msalabani akatubu dhambi zake, akamwambia Yesu, unikumbuke utakapokuja katika ufalme wako. Yesu akamwambia, leo utakuwa pamoja nami mahali pazuri, mahali tutakuwa na wewe paradiso leo. Je, wewe kwa nini usubiri ufe ndipo tukufanyie ibada? Fundisho hilo halipo katika Biblia, maelezo hayo hayapo katika Biblia. Kama ingelikuwa hivyo, Yesu asingelikuja duniani, bali Mungu tu angetoa maelekezo, mtu akifa muombeni, halafu mimi nitaenda kumsamehe. Lakini Mungu anaonyesha umuhimu, akamtuma Yesu Kristo. Miaka 3 na miezi 6 alipita vijijini akienda akihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Na katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo ya Mitume inasema mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Injili inahubiriwa ili watu waweze kupata toba na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hakuna fundisho lolote linalozungumza juu ya kuwaombea wafu. Nikupe nafasi uweze kumpokea Yesu Kristo ukiwa hai ili utengeneze maisha yako mapema. Asante sana. Swali letu la tatu, mtu anataka afahamu kwa nini Yesu aliwafukuza wafanyabiashara hekaluni? Kwa nini Yesu aliwafukuza wafanyabiashara hekaluni? Anataka afahamu. Tuangalie katika Biblia, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana, katika Injili ya Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 3. Na hili ndio litakuwa swali letu la mwisho siku ya leo. Biblia inasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibuni, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi.
Akafanya kikotoo cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Basi wanafunzi wakakumbuka kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Sikiliza, hekalu lile la Suleimani lilijengwa kwa takribani miaka 40, hekalu likamalizika, likawekwa na kila kitu. Lakini lile hekalu likavunjwa tena na Nebukadreza, likajengwa hekalu la pili wakati wana wa Israeli wa uamsho wanarudi wakina Ezra, likajengwa lile hekalu kwa mara ya pili. Lakini tunaona hekalu la tatu linajengwa sasa na Herode. Hili sasa ambalo wakati hili hekalu limejengwa la Herode, kuna vitu kadhaa ambavyo vilikosekana mule. Sanduku la agano halikuwepo, meza ya uonyesho haikuwepo. Kwa hiyo katika lile sanduku la agano kule patakatifu pa patakatifu waliweka tu jiwe, kwa sababu sanduku la agano lilichukuliwa na Nebukadreza na vyombo vya hekalu baadhi vilichukuliwa. Sasa taratibu za ibada zilikuwa zikiendelea za kwenda hekaluni na kutoa dhabihu na sadaka tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinatolewa. Sasa kumbuka, kulikuwa kuna Walawi ambao walikuwa wanafanya kazi katika lile hekalu pamoja na makuhani. Kwa hiyo watu walipokuwa wanakuja kufanya ibada hekaluni pale, walikuwa wanakuja na wanyama ambao walikuwa wamepewa maelekezo, mnyama asiyekuwa na kasoro, yani asiyekuwa na baka, asiyekuwa kilema, asiyekuwa na mapungufu yoyote, ambaye alikuwa anakuja kutolewa pale hekaluni. Sasa tunaona jamii ya makuhani ili kurahisisha na Walawi ili kurahisisha watu ambao walikuwa wanakuja kufanya ibada pale, ambao walikuwa wanatoka katika nchi mbalimbali. Unaposoma Matendo ya Mitume utaona walikuwa wanatoka Uarabuni, walikuwa wanatoka Afrika, walikuwa wanatoka maeneo tofauti tofauti. Sasa ili kuvunja ule umbali wa kutembea na wale wanyama na vitu kadha wa kadha, kwa hiyo wale makuhani na Walawi waliwakusanya wanyama ambao tayari walikuwa wamekwisha kuwakagua na kuwaweka pembeni, njiwa na vitu kadha wa kadha walikuwa wameviweka. Kwa hiyo wale wageni ambao walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali ili kuja kufanya ibada mahali pale, wakawa wanaenda wanauziwa wale wanyama ambao wameshakaguliwa na wale viongozi wa kidini. Wale wageni walipokuwa wanakuja pia walikuwa wanakuja na fedha ambazo walizokuwa wanatoka nazo katika nchi zao. Kwa hiyo mule kukawa kuna watu ambao wakawa wanabadilisha fedha, wanatoka wanawapa fedha za hapo, na wale watu wanachukua fedha za nje, kama ilivyo sasa. Ukienda, kama unaenda Marekani unachukua dola ya Marekani, kama unaenda Australia utaenda na hela ya Australia, kama unaenda Uarabuni utaenda na hela ya Uarabuni. Kwa hiyo wale watu wakawa wanafanya biashara pia za kubadilisha fedha mahali pale katika lile hekalu. Sasa angalia, baada ya kuwa mtazamo mkubwa sasa ukawa pale hekaluni si watu kuja kufanya ibada, matokeo yake ikabadilika kuwa eneo la wafanyabiashara. Ikawa ni biashara za wanyama zinafanywa, biashara za kubadilisha fedha zikaingia mpaka pale ndani hekaluni kabisa, watu wakawa wanafanya hizo biashara. Kwa hiyo ikawa wale wafanyabiashara na watu wengine nia zao si kuja kufanya ibada ya toba, si kuja kufanya ibada ya kumwabudu Mungu. Nia zao zikawa ni katika kufanya ibada za kupata mapato. Nia zao ikawa ni kuingiza fedha. Nia zao ikawa si kumwabudu Mungu. Nia zao si kama moyo wa Suleimani na Daudi ya kwamba tumjengee Bwana ili mahali hapa watu wapate kumwabudu. Maana Mungu alisema kwenye Mambo ya Nyakati, wakati Suleimani amelimaliza kulijenga lile hekalu, Nyakati wa Pili sura ya 7 ukisoma Utaona Mungu akasema kwamba nyumba hii itafanyika kuwa nyumba ya sala. Maanake Suleimani alimwambia Mungu, nitakapokuja kuomba mahali hapa, je, maombi yangu yatakuwaje? Mungu akamwambia, ikiwa mbingu zimefungwa, ikiwa wadudu wameingia, ikiwa nchi imeingiliwa na uharibifu, akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu na kugeuka na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo hekalu ilikuwa ni eneo la kufanya ibada, ilikuwa ni eneo la maombi, lakini likageuzwa kuwa ni sehemu ya kufanyia biashara. Hekalu likageuzwa kuwa ni eneo la watu kujipatia mapato. Yesu alipokuja akaingia pale hekaluni, akakuta ibada haziendelei, badala yake biashara ndio zilikuwa zimeshamiri. Mungu atusamee sana. Hata sasa makanisani unakuta biashara ndio zimeshamiri makanisani, badala ya watu kuhubiriwa, badala ya nyumba za ibada zigeuke nyumba za kumjua Mungu. Watu wafundishwe mafundisho ya usafi, ya utakatifu, mafundisho ya kuacha dhambi. Leo injili imekuwa ni prosperity gospel. Watu wanafundishwa tu habari za kubarikiwa, watu wanafundishwa tu habari za uponyaji, lakini hawajui kwamba unaweza ukapokea uponyaji lakini mbinguni usiende. Unisikilize mtu wa Mungu, ni muhimu sana uweze kujua kwamba Mungu amekuweka kanisani wewe mtumishi wa Mungu, si kwamba kwa njia ya kanisa uingize kipato. Hilo ni eneo la ajili ya nyumba ya maombi, watu watubu dhambi zao, watu wafundishwe maisha ya usafi, watu wafundishwe maisha ya kumjua Mungu ili waweze kwenda mbinguni siku moja. Hilo ndio lengo ambalo Mungu alilotuitia. Ndio maana Yesu anasema katika Mathayo, katika Yohana hii anasema nyumba yangu, nyumba yangu itaitwa kuwa nyumba ya maombi, lakini ninyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Yesu akazipindua meza zao. Yesu akapindua fedha, zile meza za wavunja fedha. Yesu akaziondoa, akaondoa ng'ombe. Yesu akafanya usafi katika lile hekalu, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Mungu anatuita leo wachungaji, Mungu anatuita leo kanisa, tugeuze makanisa yetu ziwe nyumba za ibada, watu wakutane na Mungu, watu wamjue Mungu katika maisha yao. Oh, haleluya. Mungu anakutaka wewe mtu wa Mungu. Huyu anauliza swali, kwa nini Yesu huyu, kwa nini Yesu aliwafukuza wafanyabiashara? Aliwafukuza kwa sababu walitoka katika lengo. Leo Yesu anaangalia makanisa. Ukienda Jumatano watu hawapo ibadani. Ukienda Jumapili watu hawapo ibadani. Ukienda watu wamekaa kwenye maisha, nyumba za Bwana, nyumba, makanisa yamebaki kuwa tupu. Unisikilize, watu wamekaa kwenye biashara zao, watu wamekaa kwenye maisha yao. Yesu atazipiga hizo biashara. Yesu ataharibu kila kitu ambacho kinakufanya hapo mwanzoni ulikuwa unampenda Mungu, lakini sasa umekuwa humpendi Mungu. Akawaambia watu wa Laodikia, miji ambayo ilikuwa ina mafanikio, akasema nitakiondoa kinara kile ulichokuwa nacho, fedha ulizokuwa nazo Bwana ataziondolea mbali. Nikwambie mtu wa Mungu, ni vyema kabisa ujue kwamba katika Yohana sura ya 2 swali ambalo ulizwa, kwa nini Yesu alifukuza wafanyabiashara? Ni kwa sababu walikuwa wamegeuza hekalu kuwa nyumba ya kuvunja fedha, nyumba ya wafanyabiashara. Leo tujitathmini makanisa yetu. Je, yako katika mfumo gani? Yako katika muonekano gani? Yako katika aina gani? Tujiulize maisha yetu yakoje? Ni hekalu. Hekalu ni mwili wako. Katika Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9, 9 mstari wa 16, Yesu anasema hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mtu akiliharibu hekalu hilo Mungu atamharibu. Haujui wewe ni hekalu la Yesu Kristo. Je, ndani yako kuna ibada? Je, ndani yako unampenda Mungu? Au umegeuza mwili wako kuwa pango la wanyang'anyi? Vitu na mambo yasiyofaa yamekuwa ndani yako. Umekuwa na maisha machafu, maisha ya dhambi, maisha ya chukizo mbele za Bwana. Yesu anakuita leo aondoe kila aina ya uharibifu, aondoe kila aina ya wafanyabiashara walioingia ndani yako.
Sijui wafanyabiashara walioingia ndani ya moyo wako wameuchafua moyo wako kiasi gani. Labda ni uzinzi, labda ni tamaa mbaya, labda ni maisha machafu, ugomvi, masengenyo. Wafanyabiashara wameingia. Mwalike Yesu leo, mwambie Yesu, karibu moyoni mwangu uweze kunisaidia. Na mimi nataka niombe na wewe siku hii ya leo. Popote unaponisikiliza, nataka niombe na wewe siku hii ya leo. Kwa njia ya mtandao unanisikiliza, nataka niombe na wewe siku ya leo. Na kama uko tayari, unaweza ukampokea Yesu sasa. Sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi. Dhambi zangu zimekuwa ni nyingi. Naomba Yesu unisamehe siku ya leo. Ninakukaribisha, karibu moyoni mwangu, ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, ninakushukuru kwa vile ulivyonifia msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nisamehe dhambi zote. Ninapoenda kuanza maisha yangu, nianze maisha mapya, nitembee na wewe nikilindwa na nguvu zako. Amen. Kama umesema sala hiyo, Yesu ameingia moyoni mwako. Una maswali, unahitaji kuwasiliana nami Mchungaji Albano Henry, basi mawasiliano yangu ni haya: 0785 836 331 au 0758 00 94 80. Una swali lako, andika neno Biblia kisha acha nafasi, tuma swali lako na swali lako litakwenda kupata majibu. Au unataka kuwasiliana nami moja kwa moja, basi piga kwa namba hizo za simu kisha wasiliana nami, nitakupa ushauri, nitakusaidia, tutafanya maombi mimi pamoja nawe. Unaweza ukatumia hiyo namba ya 085 836 331 kwa njia ya WhatsApp. Unaweza pia ukatuma maswali yako kama uko nje ya nchi na unataka uwasiliane nami, basi tutawasiliana pamoja na mimi. Basi Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi hivi, lakini pia nikukaribishe katika ibada zetu Kanisa la Miracle. Tunapatikana Tabora, Tanzania, eneo la Kombo Masai, na ibada zetu ni siku ya Ijumaa, zinafanyika kuanzia asubuhi saa 4, tunakuwa na maombi mpaka saa 10, tunakuwa na ibada kuu ya maombi na maombezi. Lakini Jumapili ni kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 6:30 ibada zinafanyika mahali pale. Na siku ya Jumatano tunakuwa na kipindi cha akina mama. Karibu sana katika vipindi hivyo. Eneo tulipo ni Kombo Masai Malolo. Basi unaweza kuwasiliana kwa namba hizo na Mungu akubariki. Maswali uliza kwa namba 0785 836 331. Uliza maswali yako hapo au kwa 0758 009480. Wacha niombe kwa wale wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyo ambaye amefuatana nasi. Kutana naye e Bwana katika jina la Yesu. Kila shida na kila aina ya uharibifu ambao adui ameingiza katika maisha yake, ninauharibu nikiuondosha kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu natangaza uzima. Wenye kuumwa, wenye matatizo, waliopooza, wenye miguu inayowaka moto, wenye shida ya tumbo, wanaohitaji watoto, kwa jina la Yesu pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, majini na kila uharibifu, toka na uachie katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Amen. Su, amen. Su, amen. Su, amen. Su, amen. Su, amen. Su,